Nikusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo tuna topic inasema hivi kwamba ndoto tatu zinazoonesha utakuwa na nguvu, utakuwa na mamlaka, utakuwa na uwezo kuliko adui zako. Kusoma kitabu cha Wafalme wa Pili 6:16, maandiko yanasema usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio upande wa adui. Kusoma Yohana wa kwanza 4:4, maandiko yanasema walio ndani yetu au aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye duniani. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 7, maandiko yameweka wazi kabisa kwamba watakuja kwa njia moja lakini watatoka kwa njia saba. Yeremia 1:18 hadi 19, watapigana nawe lakini hawatoshinda. Ukiona hizi ndoto tatu usipuuze, maana ni Mungu anakuonesha utawashinda. Ndoto ya kwanza, unapoona ndoto unamlisha mtu asiyekupenda ndotoni au anayekuchukia ndotoni. Ukiona unampa chakula, ukiona unamlisha, basi jua wewe una nguvu kuliko wao na utawashinda. Lakini mbili ni ndoto unaendesha gari zuri ndotoni, ila unawapita wote ndotoni. Hiyo inaonesha kwamba utampita yule asiyekupenda na naye. Kwa hiyo unapoona unaendesha gari na unawapita watu wengine ndotoni, au unampita yule asiyekupenda ndotoni, labda unakuta mtu kwenye ulimwengu wa mwili ni adui yako na unaona unaendesha ndotoni unampita, basi jua utawashinda maadui zako, utawapita maadui zako, maana gari ni ishara ya hatima na mwelekeo wa maisha yako. Lakini ndoto ya tatu ni ndoto unashangaa unawapa nguo au pesa watu wasiokupenda ndotoni. Unapoona hivyo, basi jua Mungu amekupa neema. Ukisoma kile kitabu cha Warumi sura ile ya 12 mstari wa 19 na 20, anakwambia usilipe kisasi, maana kisasi ni cha Bwana. Adui akiwa na njaa mpe chakula, na akiwa na kiu mpe maji, maana kufanya hivyo ni kupalia makaa ya moto. Unapoona ndoto hizi si ndoto za kupuuza. Unachotakiwa ni kuzidi kutengeneza uhusiano wako mzuri na Mungu ili uweze kushinda. Ninaitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you for watching.